Tazama Idi Baraza wewe, namna inavyokwenda. Ile ni irada, matakwa ya walokuweko, walokuwa na busara, waliweka kwamba hapa majority nani wanaoishi, tuseme ni wazi, nani? Waislamu. Sasa sisi nafasi zetu kuweza kupambana na nyinyi viongozi ni katika maeneo kama yale tumewekea, ni sisi muje, sisi tuwaalika, tuje tuwaambie yale tunayoyataka, yale mashakili ambayo kwamba yako. Irada zikabadilika, matakwa yakabadilika, ikawa sasa ni wanasiasa wawaalike wanaowataka, wawaambie wanaoyataka, ikiwa ya maandamano ya baba ama ikiwa ya Ruto ya nani, wa pale pale yapitishwe. Hebu jamani, vijana hivi wanavyoishi katika hii ardhi leo tunavyoishi sisi, ndio hali hii inavyotakiwa. Watoto wa kiume na watoto wa kike ambao wako ni masuhulia yako katika shingo zetu, jamani, ndivyo hali inavyotakiwa hili. Ikiwa hakutokuwa na ushirikiano kati ya viongozi wenye hatamu za uongozi na raia sisi ambao kwamba tuongozwa, ikiwa hakutakuwa hakuna ushirikiano, hali kama hii ni waona wewe itamdhuru mimi raia peke yangu, bal kukudhuru wewe kiongozi kama kiongozi ni asra, ni haraka zaidi, na utafeli katika uongozi wako iwapo hili halitorekebishwa.